Mungu anataka tushiriki, tufanye uchaguzi, tusimame katika zamu yetu kama raia na wananchi wa Tanzania, tukachague viongozi tunaowataka. Sasa kubwa ni kuhakikisha kwamba mchakato huu na uchaguzi, hasa siku ya kupiga kura, ufanyike kwa amani, pasipo matusi, pasipo watu kupigwa au watu kuumizwa au kuumizana, lakini ufanyike kwa amani na kwa utaratibu na kwa utulivu. Sisi tunazidi kuombea jambo hili, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, ni nchi yetu sote. Kama ulivyokazia, pasipo amani ni uongo. Hata shughuli zetu zingine tusidanganyane, hazitaweza kufanyika. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba shughuli hii inakwenda kumalizika salama. Sio kwamba hatutambui kwamba kuna kasoro kadhaa ambazo zilijitokeza katika chaguzi zilizotangulia, lakini tusisahau pia kwamba hata katika chaguzi zilizotangulia tumekuwa na chaguzi zenye mafanikio makubwa tu na zikaenda vizuri tu. Kwa hiyo mimi ningesema sababu zozote zile ambazo zinaweza kuleta machafuko katika mchakato mzima huu na zoezi hili la kuchagua viongozi wetu, nafikiri hizo tuna uwezo wa kuzikataa na kusema tunataka uchaguzi wa amani ulio huru na wa haki. Mungu atusaidie sana, na wewe nikutakia afya njema pamoja na mkuu wetu wa mkoa na hata rais wetu, sababu bado ni rais wetu. Hata katika kampeni zake kama mwenyekiti wa chama ni rais wetu, na hilo tunaliheshimu na lazima tuliheshimu. Kwa hiyo tunamtakia hata yeye, najua anapata kazi kubwa sana kuzunguka nchi nzima, sio zoezi rahisi lile, lakini Mungu amtie afya njema na amlinde, ampe ulinzi wake kutoka mbinguni, na ninyi awalinde pia, muhakikishe kwamba zoezi hili linafanyika salama. Asante sana.